Kitu Bwana ametuambia tufanye ni mkutano wa namna ya maombi, kwa sababu nchi yetu inahitaji maombi zaidi ili ipone. Familia zetu zinahitaji maombi zaidi ili zipone. Kwa hivyo Mungu akatufunulia hivi kwamba safari hii tufanye maombi, na kama ukiweza, ninakusii funga. Tunaelewana? Yaani maana yake tuwe pamoja. Sisi tumefunga, tunataka tuone Mungu akitenda kitu, kwa sababu unajua hatupendi tu tuje tuonekane, kwa sababu hapa hatujaja kusalimia. Kweli kabisa sijaja kusalimia nyumbani, sikudanganya. Haleluya! Nimekuja kwenye operation. Yesu alisema nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Na akasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Haijalishi limepandwa na nani, lakini Yesu alisema, sikiliza niwaambie, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Litang'olewa wapi? Huko lilikopandwa. Na mapando mabaya yanasumbua watu. Ndio maana Paulo alisema, mkiangalia mtu wa kwenu asiipungukie imani, shina la uchungu likachipuka katikati yake, likawasumbua na watu walio wengi. Maanake mapando yana kitu yanaleta. Ikiwa ni pando la uchungu litasumbua watu, ikiwa ni pando jema litaleta wema. Yaani maanake litazaa matunda mema. Hata mtoto mbaya analeta mambo mabaya kwenye familia ya kwao. Hata baba mbaya, maana si watoto tu ni wabaya, hata kuna wababa wabaya, kuna hata wababa wabaya na kuna hata wamama wabaya. Lakini kiukweli wa baba au wa mama hao watoto si wabaya, lakini mapando yakipandwa katikati yao ndio anafanya wanakuwa na ubaya. Sababu ili watu wawe walivyo inategemea ni pando gani limepandwa katikati yao. Sasa Yesu alisema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Uwezo huo tunao, na nia hiyo tunayo, na nguvu hiyo tunayo. Hiyo ndio kitu tunajivunia. Tuna uwezo wa kung'oa pando hata kama lilipandwa mwaka 1900. Kwa maana silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo tuna uwezo wa kung'oa pando hata kama lilipandwa na babu wa babu wa babu, alafu linasumbua watu. Tuna uwezo wa kuling'olea hapa kwenye hii madhabahu. Yes. Haleluya! Kama unaona nyumba yako haieleweki, hilo ni pando. Ndio maana nakwambia tuko kwenye operation. Haleluya. Kwa leo tunaangalia maombi na mapando tunayang'oa, si kwa umahiri, si kwa kuvaa vizuri, si kwa kula vizuri, si kwa kuzungumza vizuri, ila mapando yanang'olewa kwa maombi. Asikudanganye mtu hata kama ni pande la mtu, lakini kuna mapando yasiyoonekana ambayo hayawezi kuondoka kwenye maisha ya mtu mpaka huyo mtu ajue maana ya neno maombi. Kuna vitu vitakusumbua sana mpaka utakapojua maana ya neno maombi. Na maombi yenyewe simaanishi maombi ambayo tunaweza tukakaa, ni maombi ya kumaanisha, maombi ya kuchuchuchumilia, maombi ya kujikana, maombi ya kutambua. Moyo wako unauweka, unaonyoosha kwa Bwana. Nilikuwa nahubiri mahali fulani, nikawaambia watu, kama hujafika mahali ukamwomba Mungu mpaka watu wakakuuliza unaombaomba nini, bado hujaomba.
Yaani uombe mpaka watu wanasema huyu naye anaombaomba tu kila siku. Alafu fulani amekuja, jamani mzuieni, anaweza akaomba tena na hapa. Hujawahi kuona mtu ana maneno mabaya akikaa mahali watu wanachunga asiongee kwa sababu ataongea maneno? Ambia mzuieni huyo mtu, maana akiongea neno moja hapa wote mtakimbia, maana ataachia neno moja alafu litawakera wote, bila kujali wako wa baba, bila kujali wako wazee, bila kujali wako wa mama au watoto. Mtu kama huyo akiingia tu mahali ukishangaa anataka kunyosha mkono, kama kuna mtu anamfahamu anamwambia shusha bwana, shusha bwana. Sasa na wewe unatakiwa uombe mpaka unafika mahali watu wanasema jamani mzuieni huyo mtu, anaweza akaomba tena na hapa. Kama hujaomba mpaka unaambiwa unaombaomba, ukifikiri ndio utashushiwa hela kama mana, bado hujaomba. Kuna saa unaomba hadi watu wanakuja kukuambia wewe unaomba kama unafikiri ukiomba hivyo ndio itatokea. Kama hujafika hiyo level, ongeza bidii. Haleluya. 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 Nataka nitangaze hiyo ndo style ya maombi tunayotaka tuombe. Unaomba kila wakati, unaomba kila mahali. Sio lazima uache kazi ndio ukaombe peke yake. Kuna saa ya kuacha kazi ukaombe, lakini kuna saa ya kwenda kazini na kuna saa unatembea unaomba. Mimi kila mahali nikitembea dakika chache sana nakuwa siombi. Sema kuna vitu vingine ninafanya busy mpaka najikuta nimepita masaa matatu bila kuomba, lakini la nne likija tayari ninakumbuka kitu, nasema Mungu, sasa ninaomba tena, ninaenda hivi. Watu hawajui ninaomba, hawajui ninaomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusudi la mkutano ni maombi. Najifunze. Ukiambiwa kufunga si kwamba mtu anakutesa. Na pia ukijikuta unasukuma kufunga, na hilo nalo ni tatizo. Sasa wanasema huyu mtu mhubiri anagomba, anakuja kutuletea shida hapa. Hapana. Ukijikuta unasukuma kufunga ni shida. Halafu sasa sikiliza nikwambie, saa nyingine usitake Mungu aachie shida ili zikufanye uombe, kwa sababu anaweza akaachia kitu ambacho kitakusababisha uombe. Si ndio? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende moja kwa moja. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 ambao nataka niyazungumze kwa kifupi alafu tuombee watu. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 na wa 22 mpaka 23. Anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu wetu, mbele za Mungu, na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu huu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Mstari wa 23, tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Nataka turuke mstari wa tuzungumze kwanza hapo kabla ya kuruka mstari wa 31. Huyu bwana alikuwa anaenda Yerusalemu kutoka Babeli. Babeli ni sehemu walikopelekwa utumwani wana wa Israeli. Na baada ya kupelekwa utumwani kule walikohama kuliharibiwa pia. Yerusalemu iliharibiwa pia. Huyu Ezra likamjia msukumo wa neno la Bwana kwamba rudi, nenda ukajenge tena Yerusalemu. Biblia inasema kwenye sura ya 7 akaondoka, lakini akapata kibali kwa mfalme alikuwa anaitwa Artashasta. Akapata kibali sana, akapewa na fedha za kwenda kujenga. Mfalme akaagiza, yoyote atakaotaka huyu mtu mpeni maradufu.
Akajenge mahame ya mji wa kwao, akapewa vitu vyote. Lakini alipofika penye mto wa Ahava akaona hatari, akaona hatari. Anatoka utumwani, alafu kuna adui asiyetaka atoke utumwani. Anatoka Babeli na kuna adui asiyetaka watu watoke Babeli utumwani. Utumwani kukoje? Utumwani ni mahali ambapo haufanyi kitu unachotaka wewe. Mapato yanayopatikana hauna maamuzi nayo, ndio utumwani. Utaelekezwa utakakoenda, usipokubali unaadhibiwa. Kwa hiyo watu wakiwa kwenye nchi yao ambao si utumwani, ndipo wanakuwa huru kutenda mambo yao. Na hata watu wetu saa nyingine hawako huru kutenda mambo yao kwa sababu wako utumwani. Watoto kwenye Biblia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 anasema utazaa watoto nao hawatakuwa wako kwa sababu watakwenda utumwani. Kwa unakuwa na watoto ambao hata si wa kwako, wanaenda utumwani. Kuna watoto hata hawajisikii kufanya jambo la nyumbani. Nilikuwa nikisikiliza mitandao ya kijamii, mtu mmoja akawa anaambiwa anapenda zaidi kuwafadhili watu wengine kuliko watu wa nyumbani. Na utazaa watoto ambao wanapenda kufadhili watu wa nje, na si wanamsaidia kitu chochote tu, hataki nyumbani. Hajawahi kununulia baba yake hata shati, hajawahi kumnunulia mama yake hata kitenge. Haleluya! Sasa huo ni utumwa, na adui zetu ndivyo wanavyotaka. Nashangaa adui saa nyingine wanapenda tuwe tunalia, yaani wanakasirika ukiwa unafurahi. Yaani kuna watu wanakasirika wewe unapotoka alafu unafurahi unacheka, wanajiuliza kile kitu hakikumpata nini. Kuna mtu anakutegea mtego alafu kesho asubuhi anakuuliza. Kesho asubuhi anakuuliza, vipi? Unaendeleaje lakini? Unaendeleaje lakini? Ana test ile kitu yake aliyotega kama imefanya nini? Kama imekunasa. Na kuna wengine anakupigia simu, anakuuliza unaendeleaje, lakini anataka kujua kama mshale wake umepiga. Tunakuwa utumwani. Sasa tunatoka utumwani kwa sababu tangu tumeanza mkutano hapa tumeanza kutoka utumwani. Na hata wewe ni shahidi. Kuna watu wameanza kutoka utumwani, lakini wanafika mahali wanaona hatari mbele. Na hapa kwenye mstari wa 31 utakuta kuna adui mwenye kuvizia. Na sasa nikwambie, adui mbaya ni yule anayevizia, kwa sababu watu watakapojisahau, watakapofikiri mambo yako salama, watakapofikiri mambo yametulia, watakapofikiri wamewini, ndipo hapo aviziaye wanapomkuta mahali amejipachika mahali kwa ajili ya kuwazuia. Na hapa Biblia inasema, sikiliza, na hapa Biblia inasema, ngoja nikuonyeshe mambo machache hapa. Hapa Biblia inasema tukajinyenyekeza mbele za Mungu kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe. Moja, sema moja. Kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu. Mmenielewa watu wa Mungu? Na kwa ajili ya watoto wetu njia iliyonyooka. Anasema na kwa mali yetu yote, kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu. Ina maana mali unahitaji kuitafutia njia iliyonyooka.
Vinginevyo inakutoroka hata kama ulikuwa umeiona, lakini unahitaji kuitafutia njia iliyonyooka. Na njia iliyonyooka aliyoiona huyu bwana ambaye alikuwa anaenda kujenga mahali palipoharibika ni kufunga hapo penye mto wa Ahava. Anasema tukajinyenyekesha, tukamsihi Mungu wetu, naye akatutakabali. Na ile ilikuwa ni jamii moja kama sisi tulivyo jamii moja hapa. Na wenyewe walichukua na jamaa, anasema tukajinyenyekesha. Na ukiangalia pale kwenye ule mstari anametaja jamaa ya kwao yote yote, akasema tukajinyenyekesha, Mungu wetu akatutakabali. Mungu wetu atatutakabali safari hii. Amen. Na utapata raha kuanzia sasa. Kuna wengine mnapata raha za mang'amng'amu. Unajua maana ya raha za mang'amng'amu? Ni zile unapata raha leo, kesho inakuja shida mbaya kuliko ile raha uliyopata. Wanasema nikienda mbele hatua moja narudi tano nyuma. Umeelewa eh? Yaani unapata raha kidogo mpaka unajipa moyo, aisee, da nimepata raha bwana. Unashangaa kesho kinatokea kitu kinaifuta ile raha, kinakuweka kwenye negative, kinakuweka kwenye huzuni. Eh? Nani ananielewa? Unanielewa eh? Unapata raha kidogo, linatokea tukio, wanaita kupigwa matukio. Adui zako wanakupiga matukio. Dawa yake tu ni maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuja kwenye mstari wa 31, nataka nimalize haraka. Mstari wa 31 anasema ndipo tukasafiri. Kwa baada ya pale watu wakasafiri. Kama wewe unavyosafiri, watu wakasafiri kutoka mtoni siku ya 12 ya mwezi wa kwanza, yani tarehe 12 Januari, ili kwenda Yerusalemu. Enyewe mtasafiri tarehe 12 Januari wengine, au tarehe ngapi Januari? Anasema ndipo tukasafiri kwenda Yerusalemu. Anasema na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, akatuokoa na mkono wa adui na mtu mwenye kutuvizia njiani. Tukafika Yerusalemu, tukakaa huko muda wa siku 3. Sasa sikiliza, sikiliza, nataka nikuambie faida za maombi. Faida za maombi ya kwanza, hatutaomba watu ila Mungu atatusaidia. Yaani maombi yanakufanya usiwe ombaomba, yanakuondoa kwenye ombaomba, alafu yanakuweka mahali, yanakutenga. Mungu anakuwa ndio mtoaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitaka usiwe mtu ambaye ombaomba ukakera watu, omba Mungu. Mungu ndiye akerwi na watu wanaomuomba kila siku. Hata mtu awe mzuri namna gani, ukimuomba kila siku anachoka. Hata awe malaika anachoka. Ndo anasema hapa tuliona aibu. Anasema tuliona aibu. Mstari wa 22 anasema niliona haya kumwomba mfalme kikosi. Tena anasema aliona haya, na kwa sababu alishasema Mungu wetu atakuwa pamoja nasi. Ni kama wewe na mimi tunavyosema tunamtaja Mungu. Haleluya. Tunasema Mungu atatupigania. Kuna maombi yanahitajika ili mimi ni tajiri ulioisema mtu wa Mungu igeuke kuwa halisi, ili imani igeuke kuwa halisi, imani ulionao igeuke kuwa vitu halisi. Kuna maombi unahitajika uyafanye ya kumaanisha kabisa, alafu ya kukerwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya tatu, utafika salama. Ndugu zangu, kuna tishio la kutokufika salama. Sijui kama mnalielewa nyinyi. Kuna tishio la familia nyingi kutokufika salama. Kuna tishio la safari nyingi kuishia njiani, na tunaliona wazi.
Mtu alikuwa ana familia ya ndoto yake. Mtu aliona watoto fulani akapenda, akasema nataka niwe na watoto wa hivi, wanaozaliwa wanakuwa si kama ulivyotarajia, na safari ya kuendelea inakuwa inatishia hata watoto wako kuishia njiani kabisa. Ndiposa unakuwa hauna furaha maisha yako yote. Sasa anasema hapa utafika salama ukiwa mtu ambaye anaomba Mungu. Ndicho alivyosema hapa. Anasema tukafika Yerusalemu tukakaa huko. Tukafika Yerusalemu tukakaa huko. Hao watu maana yake ni kwamba wasingeomba Mungu, Yerusalemu wangeisikia hata kama wanaitamani, lakini wasingeiona. Kwa kufika salama. Sihitaji hata kukazia sana. Kama hautaifuata, jaribu, alafu uone vile utakwama. Haleluya. Haleluya. Lakini safari njiani inakuwa salama kwa sababu kuna kufika, lakini unafika umepigika sana njiani. Unafika umekutana na maadui, wamekuvizia, wamekupiga mishale mingi. Lakini ukienda katika hali ya maombi, Bwana anakulinda na waviziao. Waviziao ni watu gani? Ni wale watu ambao ndio wanatenda huo uchungu ulionao, lakini unafikiri ni rafiki zako. Na wengi walioumiza watu ni waviziao. Na waviziao ni watu gani? Ni watu ambao wanaonekana ni wema, lakini ndani yao si wema kwenye maisha yako. Sasa hao watu ni hatari, kwa sababu utajiachilia kwao. Na wengine hata utaenda kuwashirikisha mahitaji yako ya maombi, kwa sababu ni waviziao, yaani hauwaelewi. Na wengine wako ni wa nyumbani mwako. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na ndio maana huwa anawaambia watu waokoke, kwa sababu mtu akiokoka anapata ndugu wa kweli. Anapata ndugu wa kweli, ndugu ambaye hawezi kwenda kutoa kafara. Sana sana atakuombea usiku. Unajua wewe hujui, kuna ndugu ambaye mmeokoka naye, utakuta saa 6 za usiku ameamka anakuombea, na hata hakuambii. Kama mimi nakuombea sana saa 6 za usiku. Kuna mtu kama mimi hivi hivi ambaye saa 6 za usiku yuko mahali anasema yule mtoto wake afe, yule mtoto wake afe, ile ndoa ya watoto wake ivunjike, ile afeli shule, ile afunge lile duka. Yaani ananena, anapiga hivi, anaambiwa ameenda amepewa dawa yake kule na waganga, anaambiwa nenda nena, nena, nena. Ndio tunataka, maana tunataka unene na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunataka waviziao wasikuweze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na waviziao safari hii moja, naomba niokotee karatasi moja. Waviziao wataonekana wazi, wataonekana wazi. Yes. Nataka Mungu, namuomba Mungu, Mungu unisikiae, naomba safari hii watu viziao wakaonekane dhahiri, watu viziao wakaonekane dhahiri. Na ninavyoomba namna hii, narudia tena neno nililosema mwaka jana, nasema tusilaumiane. Sharti ni moja, Yesu anapenda watu, aje kwa Yesu atubu, aungane, tuwe jeshi moja, tumpinge shetani. Katika anga hili ambalo linasikia spika hizi, katika anga hili linalosikia spika hizi, ikiwa kuna mtu anasaidia shetani kukandamiza mtu wa Mungu, ninaomba tusilaumiane safari hii, maana utapigwa matukio mpaka unachanganyikiwa. Na kwa taarifa yako, hata sinaga maneno mengi.
Aidha unayaamini au hauyaamini, utaona. Utaona. Ndipo utajua yuko Mnazareti ambaye amesema tufanye mikutano hii. Bwana Yesu asifiwe sana.